Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada huyu
Hivi ni kwa nini Rayvanny
mwanadada huyu bwana ameweza kuzua gumzo. Naona sasa hivi bwana watu wengi hapa wameweza kumshambulia kwelikweli huyu mdada baada ya kuwa bwana amekuja na maada kwamba kule WCB Diamond Platnumz anamuonaga tu Harmonize pamoja na Alikiba ndo hawaingii pale number 1 on trending, au sio? Ya Diamond Platnumz waga anasema anajidaia sana kila atakapotoa wimbo anasema jamani, nyie hivi mbona mnapataga sana kazi kuingia hapa namba 1 on trending kule YouTube? Kwa nini mimi nikitoa tu wimbo naingia jamani? Hebu na nyie pambaneni bwana. Muje muguse hata hapa number 1 on trending. Lakini huyu mdada amekuja na kusema kwamba sio tu Harmonize pamoja na Alikiba ndo hawaingiagi pale number 1 on trending, ila Rayvanny pia na yeye bwana baada ya kutoka pale WCB hajawahi kuzama au hajawahi kuingia number 1 on trending. Unaona bwana, lakini yeye waga umuongelei, sijui kwa nini. Sasa huyu hapa nadhani tumsikilize hapa akizungumza, alafu tuje tuone. Watu naona wamemshambulia kweli hapa. Watu hawataki kabisa Rayvanny aguswe.
Hivi ni kwa nini Rayvanny tokea ametoka WCB hajaingia trending wala hajaizungumzia trending? Tunaona siku hizi wasanii wengi wanaingia trending, wanazungumzia, wanakaa namba moja, lakini Rayvanny hajawahi kaa namba moja tokea ametoka WCB. Hii unajua hii swali kila siku najiuliza. Kwa nini Rayvanny tokea ametoka WCB hajaikaa namba moja? Nini nimekuwa naumiza kichwa? Sasa naomba tusaidiane kwa sababu kuumiza kichwa peke yangu nimechoka. Ni kwa nini Rayvanny hajawahi kaa namba moja trending? Na tokea ametoka WCB hajawahi kaa namba moja? Jamani, hii kitu inaniumiza kichwa sana. Inaumia kichwa.
So huyo baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba fyo na wigi lake la 1500 pale Kariakoo kaa, ila kuna watu wengine jamani, wewe dada, hebu punguza kidogo, uone aibu. Huyu akaja akasema halafu sio Rayvanny wewe dada, anaitwa Rayvanny, itakuwa anaandika hivyo hivyo jina lake, ndo maana hamuoni, ndo maana humuoni akitrendi. Huyu akaja akasema kwamba huyu mbavu zangu jamani. So huyu hapa anasema amemkosoa kwamba haitwi Rayvanny, anaitwa Rayvanny. Ndo waga labda unaandika hivyo jina lake huko YouTube, ndo maana haumuoni kwenye kutrend. Kwa sababu kwamba jamani, mji mgumu huu jamani, nyie sijui ndo nani Rayvanny. Yakaja akasema mbwa wewe, kwa sababu kwamba sura kaa mwiko, Rayvanny hakujui maskini. Kwa sababu kwamba wewe umewahi kaa namba moja kwani? Yakaja akasema unaumia kichwa sijui ukiwa wapi. Kwa sababu kwamba atapasuka, anasema kwamba simuulize Rayvanny kwamba atapasuka, siamuulize Rayvanny mwenyewe kwa nini hajawahi kaa namba moja toka alivyotoka WCB. Yakaja akasema pua kama mtungi wa gesi, Rayvanny hata hakujui. Kwa sababu kwamba tafuta namba yake umpigie umuulize, kama unamuogopa basi mpigie Faima, lazima kichwa kiume, maana uko busy na mambo ya Rayvanny, lakini yeye hana hata muda na wewe. Yakaja akasema kwamba namba moja kaachiwa yeye aimbe nyimbo za sifa. Yakaja akasema kwamba unaumiza kichwa kwa mambo yasiokuhusu, kweli ukikosa kazi ya kufanya bwana ni shida. Yakaja akasema kichwa kikuume, wewe mnafiki. Anasema kwamba sisi inatuhusu nini? Yakaja akasema kwamba wewe kama nani labda mpaka unaumiza kichwa lakini. Yakaja akasema kwamba mweke wewe sasa. Anasema naona umetoka pata akaandika pale matusi. Anasema wewe naona unawashwa wewe. Kwa sababu kwamba huyo sio mzima na kurekodi kwake anaonekana mwenyewe maisha yake ni magumu sana. Anasema kwamba hayapo namba 1 au kutrendi, huruma sana. Yakaja akasema kwamba kwa nini unaumiza kichwa, unaumia kalipi? Hebu tuachie Rayvanny wetu. Allah. Yakaja akasema unatafuta kujulikana na Rayvanny hata hakujui maskini, lazima kichwa kikuume.
Akaja akasema kwamba oh, hovyo uumie kichwa wewe, wewe ndo unayemweka mjini fyo. Akaja akasema kama hauchanji huwezi muona mshamba weye. Akaja akasema kwani hujui anakokaa hadi unatuuliza sisi nyo. Kwa sababu kwamba huyu dada bwana kumbe taira hivi. Kwa sababu kwamba hili dada linajikuta alafu halina hata chochote, mbwa hili. Sasa kwamba uache kuwaza no kuhusu unawaza trending za watu fyu. Anasema kwamba kamtrendisha wewe basi. Huyu akaja akasema swali langu dogo tu, huyu analipwa. Kwamba swali langu dogo tu, huyu analipwa na komoraki hilo kama kisoda. Huyu akaja akasema kwamba oh, acha ujinga. Anasema nitongoze uliingia wewe. Huyu akaja akasema kwa hiyo sisi tufanyeje? Anasema kwamba tunakuagiza ukamuulize. Huyu akaja akasema kwamba wewe na kuhusu nini? Anasema kwamba kikubwa ni msanii tu, kwani wewe ulishawahi kuaga kushika namba ngapi? Anasema kwenye maisha yako. Anasema kwamba hebu tuliza mdomo huko. Kwa sababu kwamba ya wewe unataka nini sasa? Yakaja akasema pia kwamba unaumia kichwa wewe kama nani kwa RAYVANNY. Unaumia kichwa wewe kama nani kwa RAYVANNY. Yakaja akasema kwamba mheshimu Makonde kutoboa mbele na ya Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba sababu anajitambua. Yakaja akasema kwa wimbo gani sasa alionao mpaka trendi namba 1. Yakaja akasema acha dharau wewe, RAYVANNY mkali kwenye kuimba bwana. Kwa sababu kwamba make kwanza mie nicheke. Haya, misikomwe kwamba ka trendi wewe. Yakaja akasema unatafuta maneno wewe boga kweli yani. Yakaja akasema sasa wewe na kuhusu nini hata kama hajawahi kutrendi? Wewe na kuhusu nini hata kama hajawahi kutrendi? So watu wanaweza kuona jinsi ambavyo wamemshambulia kweli kweli. Nadhani huko alipo hawezi kurudia tena. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa iwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily.